Chunga chunga.
So alikuwa anafanya maprank Kenya.
Takushanda, takushanda. Sasa kama sasa anaanza kustream sasa.
Simba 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 Dangote. Bibi yake Zuchu ambayo pia yeye ni msanii.
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa maprank, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend. Karibu.
So ladies and gentlemen, boys and girls, another week, another episode. Cya Kimeru Podcast tuko on.
Cya Kimeru Podcast manze, tuko on.
Ita Cya Kimeru atwara cira ya nsiko bamba.
Eh, sio tubamba.
Zile zinabamba hapo tuongelea na sio za jaba.
Na tisi anjaba. Tisi anjaba.
Hata za jaba tunaweza include, we are the main producer.
Si ndio? Exactly man. Kwani si udu?
Wambita Flick Melody.
Ambita Bensai hapa manze. Welcome to episode 11 jo.
Episode 11.
11 jo. Wow man.
Anasonga kusonga vile inafaa bana.
Anasonga manze. Asante kwa kutusupport huko nyuma manze.
Endeleeni kusupport.
Kudos.
Already episode 10 tuliachilia.
Manze ni the best manze. So far the best.
Mnaendelea kusupport.
Yeah, manze. Hapo tunaongelea pia stories za jaba pale, tuseme vile tunaweza fanya, tunaweza jaribu ku yeah, hiyo ya miraha.
But then tuko na idea very sharp. By the way, ethira wi Mumiru na nwitha wi fan yetu.
Ehe. Kabisa.
On episode 10 twarire story fulani we miraa na itwari na idea very nice.
Yeah.
So go and check it. Enda uiangalie kwa hiyo episode, utuambie unaona aje hiyo idea manzejo.
Ndio at least tukipeleka miraa huko nje, wasikuja kuangalia tu sahii simba limebakia ngapi pale National Park. Ni simba kiasi, wazungu wakikuja kuangalia, wanakuja kuangalia nini?
Nini?
Wanakuja pale at least sehemu wanasema, kuna kitu inaitwa miraha.
But we have a very cultural heritage na ni kitu inamea very naturally.
Yeah.
Manze, you have to push it to the max.
Exactly man. To Puerto Rico.
Iende huko ikulu, huko Puerto Rico, huko China huko.
Si ndio? Manze.
Manzejo vile inafaa.
Otherwise manze umekuwa jijo?
Mimi nimekuwa fiti.
Umekuwa wagwan.
Mambo inaendelea kusonga.
Mungu anasaidia.
Kujituma kama kai kama dawa, tulisema kujituma kama single mother.
Si ndio manze, siku zote siku zombo, si ndio?
That is our motto. Siku zombo, siku zombo.
Kabisa kabisa hapo sana. Tushikilie hapo hapo.
Vile inafaa.
Hatusifanye vitu iliko manze, sisi tunataka kufanya vitu legit na mtusupport manze.
Tutapiga shughuli yetu.
Youth for youth.
Youth for youth.
Ama ni aje? Si ndio?
Yeah. Si imekuwa fiti, mambo imefanyika mingi.
Imekuwa fiti kabisa.
Nilikuwa naona hapo the Simba mwenyewe, Diamond Platnumz.
Simba, Simba Dangote. Simba Dangote.
Simba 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 Dangote. Bibi yake Zuchu ambayo pia yeye ni msanii. Pale Wasafi wamepata malaika, wanasema ni malaika.
Manze. Kabaraka manze, kama laika kadogo.
Malaika kadogo pale.
So kuna episode tulikuwa tumesema eti ni kama Zuchu alikuwa ameongelea eti wameachana, but ni kama ilikuwa ni kiki.
Kama walikuwa wameachana.
Sijui but and it is zile.
Kama ilikuwa kiki. And you know, nilionanga hiyo nani alikuwa ameundress like publicly. Zuchu ndiye alikuwa amecome out akasema nao yeye na nani na Diamondplatinumz they are not
Yeah, Zuchu mwenyewe. No, mimi naweza kuwa mimba ndio ilikuwa imefanya akasema hivyo. Unajua bado akiwa
so I don't know, lakini unajua Tanzania nao na kiki. That are their things.
Bana nimeona paka Harmonize amepigwa picha na Simba. Yenyewe ni kiki.
Simba hata niliona Alikiba manze amekaa mkucheki katoi.
Simba Dangote. Manze.
By the way do you know like watu wamekuja pale kuona mtoi, yani wameleta maua mpaka hata Simba mwenyewe kafika point anasema sasa, manze jo.
Kasichana kao manze. Bana sisi nyuki sisi.
Sisi si nyuki bana jo.
Bwana njooni na hela.
Leteni hela sasa, sio taka hela.
Basi nanyi bwana maua imekuwa mingi pana kwani si nyuki nini? Sisi nyuki bwana.
Sio wao walikuwa wanasema, lakini watu wamechangamka by the way, wamekuja wamesupport.
Simba Dangote. Manze, congratulations to Simba.
Nilikuwa naona hiyo nyumba imejazwa maua bana. Maua zimekuja kukuja, ndoo zenyewe naona zimejazwa hadi kwa bucket.
Walai.
Nilikuwa naona wameziweka kwa bucket hapo.
So Simba alikuwa anasema tungeconvert hiyo maua to hela. Hizi nyumba isijae maua ijae pesa.
Ingekuwa do mingi sana.
Isijae tu kwa bucket pekee.
Nilikuwa naona hivyo alafu pia kitu kingine pia naona
Zari. Manzi Zari pia nimeona amekuja pale kwa congratulate manzi.
Zari au mabibi mamasi wake.
Manzi, mabibi wanakuanga wana support they.
Naona amekuja. So nilikuwa naona wakiwa na very long video call na Zuchu.
Bana, si ndio? Manzi.
Na wako vizuri sana bana. So
Inakuwa wewe nikuulizaje? I wish
I wish mabibi mama wote wangekuwa hivyo.
watu wangekuwa hivyo. Kama Zari pale ana support mke mwenza.
Ana support, una support mke mwenza pale. So hata nilikuwa naona Zuchu akisema, "Oh my God, anafanana na Tiffah."
Sema at least ushaleta kama malaika. Oh my God.
Tiffah, unaona ule Tiffany, ule first huyo daughter wa Diamond.
Kwanza kwanza.
Huyo wa kwanza kwanza huyo.
Anafanana?
Wanafanana, alikuwa anasema anafanana, oh my God, sio anafanana, hizo lips zinafanana za babake na pia huyo daughter wake huyo anaitwa Tiffany.
Haya.
So it is a good thing.
It's a good thing, manze. It's a good thing, manze. Congratulations to Simba and Zuchu.
Congratulations to Simba. Ay, Simba mwenyewe hapo kwani anatoka kwa hiyo nyumba?
So tunakuwa tu.
Hapo hapo ni mzee wa nyumba hapo anakalisha bibi yake na mtoto wake.
Of course inafaa hivyo bana. Nasikia hata paka Tembo alikuwa anakuja kwa hospitali manze, msabara magari.
Siwezi dhani huyu ni Simba, Simba, Simba Dangote ametulia tu pale bana anakunywa uji hadi naona ameanza kunona.
Simba Dangote. Simba si asha Bana sasa Simba ako sawa tu yani. Anafurahia tu mtoto mwingine ashaletwa duniani yani.
Ah, hakuna mtoto mwingine nimeona amemfurahia kama huyo.
Kama huyo manzi wa Zuchu. But ni kitu poa.
Alafu kitu ingine nilikuwa naona watu wakiongelelea kwa hiyo story ni transformation. Pia pregnancy inakuanga so humbling.
Manze ina transform.
Ungeona Zuchu sasa hivi anatoshana.
Aka yule anasema ati sugar sukari. Ukimwangalia video zake na saa hii kidogo anatika tofauti,
Saa hii anakaa mama.
ameungaunga kidogo manzi.
Mwili imenona na
Inakubalika, inakubalika. Inaitangwa ni prematano.
eh? Prematano ama prenatal something like that eh.
Something like this. Iko hapo kwa screen wadau.
Change, eh.
Yeah, so
Hata mwili imekuwa kubwa, mashavu zimenona.
yeah, ishaongezeka sasa, hiyo ni yeah, changes.
Weight nayo inakuanga tremendous body change eh.
But iko sawa, ashatuletea kama malaika.
Iko sawa.
With the time atarudi tu normal venye alikuwa sawa, mambo yake itakuwa vizuri sana yule Zuchu.
Na atarudi tu normal na hiyo inapiganga tu zoezi. Alikuwa anaona pia nani akiongelelea hiyo story.
Nani hiyo?
Anaitangwa aje Nadia Mukami. Pia alikuwa anasema pia hiyo ilikuwanga challenge.
Oh, Nadia Mukami.
So after motherhood, so kutransform back to, unajua we ni msanii my friend, you are the picha image yako lazima umaintain your artistic image.
Of course, yeah, by the way, yeah. Picha yako lazima hiyo image yako ikue. Yeah.
So bro, hapo lazima ukule gym.
Ni kweli. But mimi naonanga pia kama mafans manzi.
Lazima urudi upige zoezi.
Sisi kama mafans wa wasanii wetu. Au pia wasanii wetu ni binadamu kama sisi.
Ah, ni binadamu.
They undergo the same changes tuna undergo. So tusiwape pressure tuanze kufanya oh one thing, oh pana.
Hiyo body shaming pia ni something which is not, it should not be there.
Pana, pana manzi. It's just normal thing, it's just human nature, human transformation, yeah.
Takes a human nature.
Tusiwape pressure kusema tu lazima ukae hivi na muonekano hivi anze kusonga kufanya mambo zingine zi. Tuanze kuwapea pressure.
Hiyo ni lazima, hiyo it is something which happens.
Yeah, I think unajua pia kama hiyo story ya kujichonga watu wanaanza hizo tu juu ya kuwapea pressure ati unapaswa kukaa hivi kama msanii. Msanii pia ni binadamu kama mimi na wewe.
Msanii ni binadamu kama wewe.
Yeah. So Nadia anasema ati pia ilimuaffect time alikuwa na
Ai, anasemanga ilimuaffect hiyo wakati.
Nadia Mukami.
So pia alikuwa anasema during that time ndiye alikuwa ameundergo. Sijui kama Arrow Bwoy naye aliachanga Nadia wakati bado ako sijui pregnant, ndio akaface hiyo heartbreak, ndio aliachana during on that time.
Aya.
So nilikuwa naona kwa podcast ingine alikuwa anaongelea venye that process was so hard, she's facing heartbreaks, she's pregnant.
Mambo ni mingi. Aya.
Ako na hao wakidi kuwa raise pia.
Okay. Mambo ni mingi.
Nilikuwa naona Kulink up hiyo story bado nilikuwa naona Nadia amepiga very successful nini.
Manze nasikia she's the first person to put the solo.
Very success, walikuwa kufanya solo concert na kajaza.
Yeah, solo concert manze. Congratulations to Nadia Mukami.
Ilikuwa inaitwa Mass House, iko pale Nairobi.
Sana sana manze.
Alijaza, nilikuwa aka sold out. So during that event nilikuwa naona Arrow Bwoy pia hapo alishow up.
Okay. Ali show up.
Though nilikuwa naona alikuwa amemuinvite, kuna kaclip alifanyanga hapa akijaribu kumcall akiwa anamwambia if anaweza come through.
Okay.
So during hiyo time walikuwa tu bado wameachana, so Arrow Bwoy kwa hiyo phone call alisemanga let him see whether time schedule yake itamuallow.
Oh. Yo, hataki kusupport bibi yake.
So nani so ni kitu Nadia alianika akasema amemwalika though amesema sijui nini ako busy.
Damn. Eti ako busy, hayuko sure kama hiyo time.
So hata wakitengeneza hiyo poster ya watu wenye watakuwa hapo, Arrow Bwoy was not included. So during that day of the event, the guy showed up na maybe agenda yake ikuenda vile he was expecting, because alikuwa ana expect during that event atatake advantage ya kuwa alikuwa anataka kufanya maybe surprise apology, 'cause crowd pia they want them back together, because hata ungeangalia kwa hiyo show,
Hapana. Alikuwa anataka. Kama surprise akuja. Yeah. Of course manze, hiyo combo manze inakuanga the best.
hiyo combo ilikuwanga noma.
Kwa hiyo show.
Kwa hiyo show nilikuwa naona how walikuwa na huyo mkidi anaitangwa Kai, Asib Kai, ndio their first son, huyo ni son wao.
Okay.
So ulikuwa unaona venye yani the child is very happy to see them together. So alafu deep down Najua hawa watu waliachana.
Amazing.
So mafans wako pale wa, "Hey, manzi, rudianeni, rudianeni, rudianeni."
Bana juu manze. By the way, mtoto ana
Hiyo push pia ilifanya Arrow Bwoy afike to a point alitry to kuapology, but hii ilikula mwamba.
Manze, by then divorce hiyo mambo ya kuachana na kuachananga inakuwa ina affect watoto sana.
Ni kama Nandy yani alisha declare it can't work.
Aya, why?
Hey.
Maybe bado hiyo time alisema anaipea ama amepeana amepea sijui Arrow Bwoy bado maybe haija cool down.
Haja cool down.
But ina feel yeah.
Alitry his best. Tukisupport pia boy child, alijaribu his best, but nikaa haikuenda.
Yeah, manze, alijaribu the best manze. Kwa public, kwa national television akakataliwa na akaambiwa haiwezi.
National kakataliwa man. So ilikuwa so humbling kwa Arrow Bwoy pia.
They call me Arrow Bwoy. Manze.
Wewe unaweza apologize publicly.
As long as she's worth it, I don't have a problem. Unajua it is me against. Unajua sasa pale.
But vitu kama hizo, kufanya vitu kama mapenzi sometimes inaweza kuwa humbling if you involve the public because you don't know the outcome.
Yeah. By the way, that's why pia mi ningetaka pia relationship ziko.
Not unless kuwa tumeagree. Ah, okay, nilikuwa na plan kwa apologize.
Ku apologize alafu manze.
Uko sure utakubali ama utakataa? Tuanzie tukubaliane hapa.
Ama bana hivyo sasa. Sasa usiende pale upigwe surprise, bonge la surprise ati haiwezekani.
Pia bro, hiyo inaweza kuwa traumatizing.
Hata manze naonanga pia relationships zikuwa somehow private it's very good.
When it is private sometimes it is very nice.
Inakuanga sometimes good bana kuna venye
Juu vitu zingine hapo unaweza enda hapo umejiaibisha.
bana jo. Kuna watu wanakumonitor, unaona wanamonitor venye mnaendelea, which is very bad.
Watu wako na kumonitor bana, which is very bad. Pia kuna watu naonanga hata wakifanya propose publicly ba.
Bana unapiga goti pale alafu unakataliwa, ambia mimi sikutaki mimi.
Ninja inaenda inapiga goti pale archives bana.
Mbele ya watu pale makamera zote.
"Will you marry me? Will you marry me?"
Eti will you?
Bro, ile wakati utakataliwa utashinda hapo kwa hiyo goti for hours.
Nakwambia kwanza anacheka anaisha.
Watu wanakucheka tu hapo. Nakuanga mbaya by the way.
Bana, by the way, hiyo issue ya relationship inakuanga funny sana kama two of you, mmoja anapenda mwingine, mwingine hampendi. Huyo mwingine anakaa kama ni joke. Juu yeye ana idea like how traumatizing it is ukimkataa pale.
Nakaa kituko.
Si mkubali tu alafu unaenda mkataa huko mbele bana. Mbele ya crowd unamwambia haiwezi, unamwaibisha.
Hey, mi siwezi, mi siwezi. Hiyo kitu inaweza kuaibisha.
Lakini mkiagree kwa nyumba, si ndio?
Labda tukuwa tumeagree.
Yeah, mkiagree tu kwa nyumba.
So you already can predict the outcome. Lakini bro, kuja hapo u traumatize.
Yeah, at least yeah. Mwambie ati oh, haiwezekani. Ai, hiyo ni mbaya. Ni mbaya.
Haiwezekani bana, unakataliwa tu hapo ukiwa umepiga magoti yako ya piga magoti yako ya matakataka pale.
But I think boy child anakuanga hivyo, unakataliwa unakubali. Though napiga makofi. Ni kama mwingine alikuwa ameona siku ya Valentine. Alikuwa amenunuliwa machokoleti mingi, jamaa amespend do. Alafu madamu anakuja anarekodi videos eti hiyo machokoleti ya matakataka hataki.
Hataki. By the way, talking of hiyo siku, si hiyo girlfriend's day ilishanga, si wagani walikuwa wamependana hiyo siku.
Nilisha.
Kuna watu walipeananga mama huo hiyo wakati.
Eh? Kuna wenye walipeleka pena pala walipeleka pekana huko nje.
Kuna watu walitake advantage hiyo day.
Kama Sheryl Gabriel alipelekwa sijui huu.
Oh, by the way, Cheryl Gabriela niliona ndio nilionanga pekee. By the way, sikuona watu wengi wenye wame
Yeah. Lakini ilikuwa tu ni ladies appreciating other ladies, like girls, girl, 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 Hata girl dating wherever wanaamua tu kupelekana huko kwa date hivyo, at least they have their own time.
So wenye walikuwa na expect kupostiwa hiyo day, sijui kama walipostiwa.
So like ilikuwa pia yetu sana. Mazi, so iko hivyo.
Ile wakiwa wamehype.
Ilikuwa hivyo.
Siku yenyewe ikifika,
Na next tarehe 3 nasikia ndio boyfriend's day.
kuna boyfriend's day bado.
So sijui kama wanaume wanajua, najua mjui, najua mjui.
Ah, acha na sisi tungojee yetu sasa.
Iko hapa kwa screen.
Either way, mambo yao.
Either way si tuko tukuvulai. Manze. So hata kama alikataa, so unaona kama hiyo relationship itawaki bado.
Sikovulai.
Kama alikataliwa ama maybe Arrow Bwoy has to do something more ama anapaswa ku put more effort.
Gani? Hiyo ya Arrow Bwoy. Alikuwa kulingana vile nilikuwa naona interview fulani hapo ya Nadia. Ai, nika hiyo kitu ilikuwa ilimuhumblingi vibaya sana cause alikuwa anaulizwa kama atadate tena, anaona anasema yeye kitu yenye hawezi taka kuona ni hao wakindi wake hao wa race, then our race na another
Okay. Manze. As their father.
a stepfather pia naye aweze kukaa mzuri, yani hataki, yani anataka tu vyenye pia yeye amelelewa, watoto wake pia waenjoy hiyo raising ya wazazi.
Itakuwa. By the way, yeah. Yeah.
Yani you'd be proud to see them together though, hata kama hawezi rudiana, kukua kuinclude father mwingine kwa nini, hey, aoni kaa inaweza work.
Okay. Manze, inaleta hiyo trauma kwa watu hii. Nasikia wazungu wanasemanga to every divorce There is a little death of civilization.
Ati watoto wakuwa wako na baba huyu, kuna baba mwingine.
Kuna moyo mwingine manze, like mtoto anagrow akuwa anaenda confusion. Unaona?
Hiyo hataki yani kuleta hiyo confusion kwa watoto wake.
Yeah. Unajua watoto ndio wanaumianga sana by the way sana kuliko hata the partners.
Because you don't know who is the father, who is you.
Yeah. Plus unajua ma step father because si blood yao. Sometimes kuraise kijana kama to be a real man, sometimes inaweza kuwa atakuwa 100% pale.
Hata kuwa 100% pale juu.
Ama pia kuraise msichana, like unasemanga sijui daughter's father. Like huyo msichana pia anaweza kuwa
Juu pia huyo mtoto akikua atashangaa, okay, akishalearn na kwani mama anakuanga na husband wangapi?
Hivyo. Kwani rada?
Kwani rada? Unajua kuna wengine unapata hata wako na watatu.
Manze. So mi naonanga pia na kitu nasemanga pia.
Unajua sasa hapo you owe, unamu owe explanation.
Yeah, manze. Na pia usidamage life yake huko in future.
Hapo one day one time utakuwa na confusion.
So mi naonanga pia kama sisi wenye tuko ma youth. Ukiamua tu kushika mtu wako manze, make sure uko sure na yeye before ulete mtoto na yeye hapa. Mtoto asigrow akiwa tu peke yake ya hivyo.
Kweli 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 kweli.
Amazing man, amazing kabisa jo.
Amazing, amazing.
Mr. Ruto president wetu manze, His Excellency.
Wanamwitanga Kasongo pale.
Nasema itapewa kila mtu atakuwa anapewa 3K per month kwa
Wamesema sasa sika alikuwa ame invite all the village elders.
pale State House.
Wamepata stake yao ya 3K, of which kama keki kama mandazi unajua.
Of course hiyo ni tunajua Kenya hii, Kenya yetu hii.
Hivyo. Tunajua, tunajua. So hii ni Kenya yetu. So 3K pale monthly pia ma smartphone na other things.
Na alafu pia smartphone. Na alafu pia health, nasikia pia watakuwa wanalipiwa health services wherever SHA itakuwa inawasimamia.
SHA itakuwa inawasimamia.
Sema sijui walikuwa 10K kwa State House. But sasa alikuwa anataka like mambo inapenda hii Kenya na hatujui.
Walikuwa tena. Na waliinvitiwa lini?
Ama ni sisi hatufuati, unajua?
We village elder wako alitangu huko State House ama
Lakini nasikia walikuwa 10K tu pekee, that means sasa alikuwa anasema ana target 106,000. That means sasa around 96,000 villagers hawakukam.
they were excluded? Hawakukam.
So basi that means pia huo wale ndio huko kwetu hawakukuja.
So kitu mimi inanishangaza ni hiyo strategy yenye itatumika kuhakikisha hizo do zimewafikia ni gani?
Okay.
Hata hiyo si point. Point ni where is that money? Where is that money coming from?
Hey, every month, every month.
Since there is a lot of things that is not working out.
Ama anataka kuchukua zile za watu wazee, wanataka kuwapea. Unajua mambo ni mingi hapa nje.
Alafu sio pia hiyo do nayo inakuanga.
Inakuanga bado wanapea kweli?
Niachanga wakikula hiyo do, kwani sijui kaa ilikuwa though hiyo wakati yenye ilikuwa ni hiyo wakati wa uhuru.
Mnaweza tuambia kama mnaona wazazi wenu wanapeangwa hapa kwa comment section. So mtatuambia pale kwa comment section kama mababu zenu, manyanya zenu wanapatiwangwa hizo do.
Sasa okay. Anyway, so alisema atawapea 3K.
Kila mwezi 3K watakuwa wanampokea.
Watu pale wamereact ni aje juu hiyo story.
So sisi sasa na emergency tunamtoa next year. Sasa atakuwa bado.
Okay, sasa sijui ama hii ni strategy.
Ama ataacha tu system ikiendelea. Ama inaweza kuwa, unajua bado huwezi jua. Unajua at least mara maelder wanaweza influence watu pale kwa kijiji.
Ai bro.
Unajua nimesikia Obinna wakianalyze wanasema, nimesikia Obinna wakianalyze hizo kura za next year wanasema eti there's a way Gen Z sisi tunatokea lakini hatuna kadi.
Ah, yeah. Eh?
Some of us hatuna kadi. So kama una kadi, make sure uko na kadi. Because kama hao elder wanapewa 3K, they can influence watu wa kijiji at least wapige one term.
Hey bro, lakini tuchukue kadi. One time.
Si one term, wapigie msee wetu hapa, His Excellency tena.
Sasa wanasikianga wakimuita wanamuitanga one term president.
Unaona? Juu ya 3K. Oh, eh.
So mimi niko zile za eh?
Quote na quote. So bado sasa ma-Gen Z, ka uko na ID, make sure umechukua kadi manze.
Hey, watu wachukue kadi. Sasa unaona sasa kianza sasa kwa unajua
Isikuwe tu ni wazazi wetu wanaenda tu pekee kupiga kura.
the fact ni if Gen Z watakuwa na wameshika kadi, wako kadi venye tunasema, my friend, I don't think that all leaders, all elders anasemea hapo like wako na hivyo kwezi.
Ehe. Yeah.
Sahi my friend, sahi mahali tumefika hawezi influence Gen Z sahi.
Ehe.
We are very informed.
Hey, sahi mambo ni mingi sahi ni kumoto.
They are very informed and they know what they undergone.
Yeah. Tunataka kwenda Ol Kalou style.
We know what will Ol Kalou, nilikuwa naona will Ol Kalou.
Ol Kalou style. Ol Kalou you. If we Ol Kalou you the whole Kenya, that's amazing.
Wengine walikuwa na react wanasema one term is
Inevitable ama.
inevitable.
Ehe.
One term is inevitable.
Lazima tu i happen tu lazima.
Lakini do zimetengwa na kupeanwa. Na zinatoka wapi?
Hey, na tumeumia huku nje.
So do, unajua hizo do ni do zenye zinaweza tumika ku develop kitu yenye ita benefit
Eh.
Kila mwananchi.
Mimi naona kama Kenya
Juu kama hiyo pesa tutengenezee nao barabara, bro, yani we'll appreciate that.
Hata nasikia atasema atatangaza sijui ipatikane kwa hospitali.
Madawa ipatikane kwa hospitali, that is enough.
Manasi walipe, madaktari walipe ndio wafanye kazi.
'Cause unaona sasa hapo kuamua sasa kusatisfy individual, tuseme eti vijana wapewe 10K 10K, bro.
Unaona? Bana. 10K 10K ama 3K.
Hiyo tu itaiwafikia wote.
Itaifikia. Kuna mtu atapocket tu pale kwa barabara before ifike.
Haitaiwa satisfy wote. Ata pocket tu pale kwa barabara.
By the time unafika wamefikwa na 200 ama hata 100.
Juu wenyewe si eti hata Mr.
Na kuna saidia.
President unakuanga mbaya, but timu yako juu.
Timu yako manze.
Timu yako juu itakuangusha tu.
Kwani huwezi fanya mambo zako juu pale, alafu make sure hakuna corruption happen kwa hiyo stream ya kutoa pesa kutoka kwa treasury mpaka kufikia mwananchi wa kawaida.
Sema tu kweli. So hata ukisema eti hiyo do distribute, hiyo ni scandal.
Hata hiyo 3K inaweza kuwa hata afikiwi na 3K, atakuwa afika hata maybe na 1500.
Ai, hata iwezi fika, I don't think inaweza. Unajua wewe elders ni wangapi wewe?
Ama maybe Bana ni wengi.
Kama pale sasa unaona kama pale kwetu Meru pale kuna timu inaitangwa Njuri Ncheke.
Njuri Ncheke. Lakini Kiru.
Njuri Ncheke pale. Wale wote ni wachache elders, wale wote, I mean, wale wote ni elders wetu, si ndio?
Sasa ndio
We consider them as our elders tu. Ule mzee wa kijiji pale akibonga wote wana Anasikizanga.
Wanamsikiliza. So bado ni elder huyo na ni leader.
Huyo ni elder. Na si eti ni mmoja, ni rende bro. Ni rende.
Sure.
So wewe sema eti hao watu wote utawapea Hiyo do hiyo do acha.
So Mr. President, His Excellency, si ati wewe ni mbaya.
Unajua kuna vitu zingine yani they are just imaginary.
Bana.
Hiyo ni kitu una imagine, lakini my friend, before 2027 ifike, hiyo do iwezi kuwa imefikia watu.
Nayo imefikia. Ni fake promises tu.
Hiyo tu itakuwa hao watu watakuona hii ni fake promises because ni kitu very imaginary. Hiyo ni kitu ya fikirika.
Nasikia hata kujenga sijui barabara underground pia. Nasikia pia kuna barabara.
Vitu zingine sasa hiyo unaona tu hazita work within the time, hiyo time frame hazita work out as per now.
Hiyo ni ma promises tu. Yeah, sure.
Sasa unafaa na priority ya vitu. What do I need as per now? What do we need as per now?
Yeah, fun. Tuache mambo ya kusema eti oh, ma vision, ma vision. Vision tunapigia nini mambo ya vision?
By the way, niliona, okay. Another story. So
Yes, 30th July.
30th July, the end of that month, last month.
Ilikuwanga Thursday.
So the guy had a press conference.
Thursday.
How do we call it? Alikuwa na hiyo speech.
Hiyo national speech, national sijui, national.
Alikuwa ameahidi ata address something.
Ata address Kenyans hiyo saa 1 sijui 30th.
Hiyo saa 1. So alikuja, oh, before akuje, kuna mtu anaitangwa Riggy G Gachagua, Sauti ya ground.
Sauti ya ground. Yaani sauti yake mpaka ya ground anasikiza mpaka kwa ground yake mpaka huko State anasikiliza bado.
The leader of DCP.
Ni moto.
Kweli anasikiza ground zote. So the guy alikuwa na, do you know the guy end the script of around 2 hours before speech ya president, the guy had already the script of what will be spoken about, what will be addressed.
Hiyo speech Ya Prezo happen. What will be spoken about. So Prezo angechange hiyo speech juu yenyewe ni 2 hours manzi.
So people are like, bro, hii information umetoka wapi?
It's very short time.
Think of yani having a script of
My little band wako huko kwa State House.
So hiyo kitu imeleta tension ni aje?
Master of Whispers. Eh?
State House. Do you know wako zile za now, as per now, kikulacho
Kumoto. Kinguoni mwako.
kinguoni mwako kiko hapa hapa. Juu how comes?
Kiko hapo hapo tu.
Who leaked?
Kuna mole pale, inakaa kuna mtu, kuna snitch.
Inakaa kuna mole. Sahi State House sahi kila mtu ni suspect, bro. Kila mtu ni suspect.
Hadi bibi Prezo.
Ah, ndi bibi Prezo, bro.
First Lady Rachel pia tunamshuku.
Ah, ndi paka ya huko bana. Hadi paka, hadi panya za huko bana. Ikiingia
Iko pale tu inasikiliza.
inaangaliwa vizuri, inaangaliwa vizuri. Hao ndio wako na kamenje, kuna mtu ako na mali ya kurecord.
Nini ina happen?
What is happening? Yani there is a lot of tension and confusion pale.
So wakifanya maybe kale ka secret meeting bado utasikia tu, unasikia tu kwa sauti ya ground.
Sahi, ai, sahi wote wako zile za kumulikano.
So mjue ni kumoto, mjue eyes on you. Eyes on you.
Eyes on you. Yani kila mtu ana suspect huyo mwingine, huyu mwingine ana suspect huyo mwingine.
Eyes on you.
So ilikuwanga frustration ingine kwa
Ni kubaya. Kwa enyewe hata mimi Wakenya wameamua ni one term kabisa kweli aende.
Hii ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Tu kama watu kama mpaka State House imeamua kucollaborate na sauti ya ground.
Kwanga ni mbaya. Do you know kuna jamaa anaitangwa, si ni vile tunamuitanga, alikuwa anasema it is so true that zile vitu Gachagua anaongeanga anapatanga this information direct from the State House. So on that day it was very certain proof That hii kitu inatokanga huko.
Ikawa state two.
Inatokanga state two. So
Kwani Ni bad.
ni mbaya.
But I love it. I love it.
And but we love it.
We love it. Tumeona nyewe ni sauti ya ground.
So the guy, The president aliongea story na Vision 2060.
2055, 2060.
5 2060.
Wanataka ku extend Vision 2030 ndio maana tumekia.
So ameamua sasa it is high time waanze kulay the framework yenye watawork now toward establishing the Vision 20 Lakini kwa comment section bana, watu wapumziki bana, watu wako zile za bro, you are talking about Vision 2060.
2055, 2060. We are thinking about next year.
Sisi we are thinking about Vision 2027 bana.
What are you talking about? What are you talking about, man?
What are you talking about?
Yes, we don't understand what you're talking about.
Ni mbaya.
Atu haupiti 2028.
22 wewe hata 20 Unafaa kuwa tunaongelea vision hata.
Hauko? Utakuwa tu tunaangalia tu December ikiapa inauguration ikiapa December au wewe tunaangalia Januari hauko.
That is sawa.
Tupatie tu next ya fikiria mambo ya vision.
Lakini yenyewe mbona ameruka Vision 2030?
Tuachie.
Uko 2060.
Anasema eti ana extend.
Eti ame extend.
Kwani
Ai. Ai.
By hizo vitu za 2030 kuna vision unaona kama kuna yenye ili go through.
Hakuna. Hakuna.
Stories za jaba.
I think sasa labda hii barabara ya Thika Super Highway ilikuwa kwa vision, lakini ilikuwa kwa vision ya 2030, but that back then wakati wa Uhuru, si ndio?
Hata Singapore ni kama hakuna. Hiyo ya highway tu ilikuwa pia kwa vision 2030. Ya highway.
Ai bro. Taja nilikuwa naangalia hiyo expressway.
Moto. Express ya Uhuru hii.
Expressway ilikuwa ya Uhuru ama ilikuwa ya Ruto?
Yes, Uhuru ndiye alikuwa.
Hiyo expressway hiyo yenye hii inapitia huko Westland ikitembea.
Hiyo sasa ndio inakuwa sasa unajua Ilikuwa project ya Uhuru.
Ilikuwa project ya Uhuru.
Sasa unajua walikuwa bado pamoja. So but ilikuwa project ya Uhuru.
Sasa nilikuwa naona magari hazipiti hapo mingi. Inalipiwa size ndio?
Inalipiwanga na pesa inaenda kwa honorable.
Honorable, eh?
Kiongozi wetu asha huyo anaitwa Uhuru. Uhuru pia ako na share
Hiyo expressway.
Expressway.
We, hey, mambo ni mingi.
Yenyewe Kenya iko na wenyewe.
Talking of politics, nilikuwa naona pia Oburu Oginga. The brother to the ndio eldest brother wa Odinga.
Odinga.
Ameamua kubid for deputy presidency na ameamua kuback.
Aya. Na hii syllabus inaenda haraka.
Na hii syllabus inakimbia kuhusu kwa zile za
Kwani Kindiki tunamwamuliaji?
Si bro, hata kama ulikuwa ugombee for the second time, si ulikuwa ugombee na you are running mate.
Ne. What is not going on, man?
So nini, mbona kuna kitu
Nini hautuambii? Something fishy ama
something fishy kuhusu kwa zile za kwani ni Eh?
Tutasikia tu kwa sauti ya ground. Tutasikia tu.
Eh.
Inaweza kuwa maybe kuna ka meeting kaliheldiwa. Kasikia rumors eti oh.
So yeye amesema publicly that he is planning to support Ruto for the second term and he will run, he will be atabid.
Ama what if aliapproachiwa? Unajua bado mambo ni mingi hapa Kenya. Zakuwa aliapproachiwa akaambiwa sasa wewe wacha mambo mingi.
The extension left, right and center.
Wacha mambo mob. Nakwambia 2027 manzi ya.
Ai, mambo syllabus inakimbia.
Basi mimi si politician.
Politics wise.
Mi I just niko na kadi yangu tu nitapiga tu kura yangu.
There's a lot of things that are changing. Nilikuwa naona pia Juma, anaitangwa Juma nani? Yule Yule wa Mombasa.
Wa Mombasa. Aisha Juma.
Eh? Aisha Juma amejoin DCP. Ametoka kwa UDA akajoin DCP.
Aya. Mama imechemka.
Eh.
Nataka bands zake zikilizange kwa ground.
Anaona huku ndiko hii ndio inakula.
Ndio.
Hii ndio inakula.
Basi inakaa ni Game of Thrones.
Game of Thrones bana. Una shift side yenye unaona inakula bana.
Game of Thrones. Ni hatari. This fire.
Ni mbaya, ni mbaya. Alafu pia kuna there is kuna rumors pia ina circulate inasema kuna possibility ya what if Linda Mwananchi join hand na DCP.
Either way, manze. Ay, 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 ay.
Inaweza kuwa
Ni rumors tu lakini hatujui, we are not sure, but me, I'm not a politician.
Rumors, but we have never seen those people
Just But
wakifight. Kila mtu anapiga shughuli yake, lakini they have never
Hawajai
hawajai gongana.
Yeah, hawajai gongana. Ni kuongeleshananga tu.
Hawajai ongeleshana pia vibaya. Yaani sijaisikia wakishtumiana between those two parties, sio Linda Mwananchi ambayo inaleadiwa na
Hawajai ongeleshana? Na Uhuru.
Sifuna.
Sifuna.
Eh.
Lakini sasa Sifuna unasikia kwa mtandao, iko evident kwa mtandao asema ati Sifuna ni puppet wa
Wa nani, wa DCP.
No, huyo alikuwanga president alipita Uhuru.
Uhuru.
Nasikia ni puppet. So nasikia ati oh, tukichagua, if we choose to Sifuna, tumerudisha Uhuru kwa kiti.
Ai, mambo ni mingi, so unashangaanga.
Yaani mambo ni mob tu hapa Kenya, like we are working a circle, but
Mambo ni mingi though. Lakini ikikuja kwa politics there is a lot of things to explore bana.
A lot of things manzi.
But for the sake of time,
Sasa pale yeah, tuachie hapo.
tuachie tu hapo.
Tuangalie tu stories za Vide.
Vide.
Vide anasema eti alikuwanga yeye alikuwa anafanya maprank pale kwa street manzi.
Pia anakuanga IRL streamer, si ndio?
Anakuanga pia analisema after sasa ameanza ameona IShowSpeed ana
Anafahamu kufahamu huko mbaya.
Story yake naye inaendelea fiti, akaamua pia akuwe streamer. Sasa kwa sema alikuwa anafanya maprank sasa chunga chunga.
So alikuwa anafanya maprank Kenya.
Takushanda takushanda. Sasa kama sasa anaanza kustream sasa.
Alafu sasa kwani analiamianga Germany ama what?
Acha ni kama pia alikuwa na stream Kenya, akastream Kenya, akastream sana, akaamua sasa kwenda kustream pia Germany. Atuonyeshe Germany venye inakaa.
Lakini hata nikaa pia yeye.
Sisi as Africans, as Kenyans.
By the way, kitu tumekuja kurealize,
Okay.
most of our content creator hata hawakuangi na account like ya YouTube, like ya Kenya. Wanatumia foreign za majuu juu hizo ndizo ziko na do.
Waendeleze za majuu ziko na do. By then nasikianga hivyo.
Ndizo ziko na do.
Za kukuwa na 30 million views pale kwa YouTube. Lakini pesa uko nayo ni kidogo.
Nasikia zinalipa vizuri, lakini hizi za African countries hizi, bro, ni kutupa.
But nimesikia nilikuwa nasikia Trevor akiwa anaongelea about anataka kuna yenye anataka kulaunch pia yetu like ya Afrika ya sasa tunatumia zao.
Lakini nilikuwa naona si eti hata alikuwa hata ni kama wali launch.
Ma YouTube tunatumia ya kwao, so that's why. Asha launch already.
Sio alikuwa amepartner na nani yule?
Ehe.
Wanataka kuilaunch, sijui kama wali launch. Ikuwe tu kama YouTube.
Tutafanya research alafu tuwekee pale kwa screen guys. Yeah. So inakaa inakula.
So ni kama za huko majuu zinalipa poa.
Unasema Mpana Boy pia akona yake huko.
Pia Baraba nilikuwa naona yake ni ya US pia, ni ya a certain state in huko majuu majuu.
Inakula kula huko.
Ndio zinakula huko.
Haina ya Nigeria.
Ana Nigeria, bro.
Ni moto, ni moto.
Ana Nigeria.
Pia mi nikiomoka mtaniona tu niko pale USA nikifanya shughuli zangu. Eti welcome to YouTube channel manze.
Unakuta hata do you know hata TikTok ya majuu pia inalipa poa.
Like unaweza dipendia hiyo pesa yao tu na mambo yako inakuwa fiti.
Kwa akina Malcolm hapo. Malcolm huyo ndiye anaweza kuchanua story kama hizo.
Malcolm na hey. By the way, nilikuwa nasikia Malcolm anatengenezanga kichele pale kwa mtandao.
Huwa anaokota kichele pale.
Pale FB, pale TikTok, pale YouTube.
Huwa zinalipa.
Lakini siku hizi simuonangi kwa YouTube sana, anakuanga tu mostly hapa FB nasema anapatanga do.
Anapatanga do. Kama za huko zinapatanga
So man on the same was same the content creation manzi. Pia kuna yenye mambo inaendanga haywire inawaharibikia.
content creation.
Mambo inakuwa ni mbaya kama Maddox pale manzi.
Especially kwa Kenya bana.
Kwa wale ambao mnanitizama, ni uchungu sana kwamba Kenya huwa tunafuata wasanii wa nje. Kama sasa huwa angekuwa followed on YouTube, akuwe na followers wengi ingemlipa. Lakini IShowSpeed wakati alikuja Kenya tulimfollow akapata followers almost 500,000, na huyo akikuomba followers hata 100,000 hamwezi mpatia. Huyu ni msanii wa Gengetone Maddox. Ule aliimba nyimbo akabamba majenzi, na wao ndio walileta ile style ya kuweka hivi ile ya vidole ni kama pickpocketer, lakini si pickpocketer, ni style. Piga simu Rapid Rehabilitation Center for Addictions, wanamtegea.
Maddox manzi mambo yake imeharibika.
Oh, by the way, Maddox nimeona Mosiria.
Si
Katibu wa mazingira. Lakini huyo jamaa si alitolewa katibu, kuwa katibu wa mazingira.
Sijui anafanyanga gani saa hii.
Ama anafanyanga as part of content.
But anapiga kelele pale mtandao though.
Though ni mtu mwenye hatuwezi pita one week hatujamuongelea.
Yeah.
So ni kama alienda akaokota Maddox. Maddox, wenye wajui Maddox alikuwa part of wale watu wa ile gang ilikuwa inaitwa, kulikuwa na Maddox, kulikuwa na ule kijana mwingine ule in short wale wa mademu wasimame ama wainame.
Ngoja hii
Wainame.
ilikuwa hii ya kina Miracle Baby.
Miracle Baby, ilikuwa na kina Miracle Baby na kina ila, oh, I mean Silas Gang.
Silas Gang. Ilikuwa ya Silas Gang. Manzi.
Yeah, alikuwa kwa Silas Gang.
Silas Gang. Alikuwa Silas Gang.
Alikuwa kwa Silas Gang, not
Maddox.
eh.
Maddox hapana, alikuwa anasema alikuwa anaimba na kina whatever manzi.
Hapana.
Si Zero I mean, si ni X-ray, I mean X-ray.
Ni Silas Gang, Silas Gang.
Alikuwa anaimba na kina X-ray.
Hey, hata hiyo kuna confusion, kuna kuwa na Bodos Gang, Silas Gang.
Kuna but sasa huyo kijana alikuwa Gengetone singer
Alikuwanga yeye Gengetone singer.
na alikuwa na tunakuwa tunamsikiza ngoma zao sana manzi. Alikuwa ni kijana alikuwa anatesa pale kwa mtandao sometimes back.
Vibaya. Vibaya. So Madrid ilikuja alikuwa one of victims wenye
Waliaffectiwa na
walipata Walipata fame during that COVID season. Ndiko hapo ndio kulikuwa na hiyo spike ya the new genre of music, that is gengeton. So during that time wakapata do, so I don't know what
Ma one hit wonder.
So hao ndio hiyo fame ilikuja nao pia ikakuja ikawakula baadaye.
Ikawakula mazi.
So waliingia kwa depression, madre pale mbili tatu mbili tatu.
Basi fame ni mbaya.
Fame sometimes inaweza kuwa mbaya.
Fame ni hatari.
Ingia kwa madrugs.
Fame bana ni very dangerous kama haujui kuipangia.
So watu wamesema amechizi, amechizi, amechizi juu si eti hizo ni zime nini kwa mtandao for once zimekuwa zikihappen.
Yeah, kwa mtandao. Yeah, sure.
So ni kama Musili alimuendea, so ana plan kumpeleka
Tunaomba Musili akuwe serious mazee, ampeleke hiyo rehab, anasema atampeleka.
rehab, peleke rehab.
Juu manze yenyewe kuna mimi sasa hii mambo ya kuwa celeb basi inaanza kunishtua.
Inaweza kuwa ngori.
Because sasa imagine sasa uko pale tu unajaribu kulipa nyumba yako ya 5K, una struggle, then all of a sudden umetoa tu ngoma yako moja alafu unashika mamita manze.
Si ndio?
With no time alafu ushashika mamita mamita kidogo kidogo unajikuta mambo imeharibika jo.
Lakini saa hii ndio high time pia watu wa take serious, wa take advantage of hiyo time yenye. Unajua pia kuna kitu inaitangwa financial literacy.
Sure, manze.
Financial literacy ni pale yani if you get an opportunity where unaweza make do poa, pia hiyo time unafaa kuwa you should learn on how
To handle your money, financial management.
Unaweza invest.
Yeah. Na kama bado of course hatukuwa tunajua kila kitu. If you feel like you need help, look for financial maybe wherever.
Si ndio?
Let them do that for you.
Unaweza tafuta hata kuna watu wanakuanga financial intellect.
Unaona wakusaidie Unawalipa wanakuonyeshana how to handle your money so that usishike mita moja saa hii mamita kwa kila show kila weekend unapata pesa crazy.
'Cause alikuwa anaulizwa ni kaa do ngapi mlikuwa mna make during that time. Alikuwa amesema kaso, kachwani hapo tulikuwa tunakuja Tudo poa.
Manze. Na ukisha by the way usha raise hiyo bar kidogo kurudi nyuma inakuanga ni tricky sana.
Inakuanga sawa, inakuanga at least iko sawa. Ni poa, ni poa. Talking of content pia nilikuwa naona Tyler Mbaya.
Tyler Mbaya manze.
So ati kijana anaitisha fundraising ya kununua vitu zake za create content.
Kijana machachari. Sasa anataka kurudisha ile YouTube yake. Buda in short, mambo iliharibika. So ile YouTube channel yake ilikuwa ina trend sana, manze anataka airudishe, so ni kama ana equipment za kufanya content creation tena.
Kufanya So mi the funny fact ni huyo boy sasa kama wewe ni mtu wa TL bro, ma video fulani hapa zake zilisurface just the other last month, last month.
Yeah. Zimekaa zikisafi safi sana manze.
Zilisurface bana, kijana ni wale wa
Wale watu juu but allegation ni mtandao tu ndio wanasema.
wale wa forex, wale wa forex.
Allegedly.
No?
Allegedly wanasema eti mtandao wanasema tu kwa side ingine but
Si allegedly juu. So nilikuwa naona mapicha zingine hapo unashangaa rata. Kwani content ni gani? So nilikuwa naona akisema eti fundraising ya content, mimi niko zile za bro, kwani na content unafanya content gani in short?
Manze
Juu sasa kuna vile umetuchanganya.
hii fame. Lakini anafeel ni kama pia hiyo Tyler Mbaya anahitaji usaidizi basi. Anahitaji bado kuenda rehab because I think the reason to why video zake zimekuwa zikitrend so that anaweza grab attention tena.
Pia yeye anataka some counseling.
Sasa shida ni this negative attention inakujanga tu unaongelewa kidogo alafu unasahaulika, mwingine anakaa anaongelelewa. So like looking for clout chasing so that kukumbusha watu wakukumbuke tena kwa mtandao through those negative stuff inakuanga ya.
Kujicompose tena sometime inaweza kuwa tricky.
Alafu unajua pia kama ulishazoea maisha huko juu kidogo kurudi nyuma kuanzia chini tena that one inakuanga yani hiyo ni msimu kama unaweza anzia chini tena mazee, wewe ni best. Uko sawa.
Wewe ni best, wewe ni best, wewe ni best.
So ukishafika huko juu mazee alafu uanze kuona ulikuwa unashika life.
Speaking of content, naona nani pia alijirecollect.
Nani hiyo?
Magix Enga, Magix Enga the baddest producer.
Manze nimesikia mazee kuna ngoma nimesikia hapo Magix Enga ilikuwanga hii ya King Kaka, kuna ngoma nasikia tu Magix Enga ako pale ndani.
Ngoma kadhaa.
Magix Enga on the beat.
Sasa alijirecollect.
Manze, that's a good thing manze.
Hata alipata bibi mama fulani hapo mwenye na katoi kake, they are doing great things.
Manze na katoi kake manze pale. Hapo wagwan, hapo wagwan.
So alijirecollect, amejibuild. Sasa ako fiti bana, ni one of the guys wenye walikuwa waliundergo hiyo depression after COVID, mambo ilienda venye ilienda.
Yeah, sure.
Na during that time walikuwa mambo kunyamba huko.
So talking of Telegram bado.
Manze Telegram juu kama ni kijana kama unatumianga katuda hapo, kama tuda ma iPhone, ma Apple, na time ilikuwanga imefungwa tu kidogo.
Waliban temporarily. Juu ya hiyo ndio iko leading ina lead in terms of content violation.
A lot of things happen pale Telegram.
By the unaona kama hizo video tunasema hizo za hao ma content creator wanarushanga video chafu chafu, unazipatanga tu pale.
I don't think kama inasimamishwa. Zinakuanga pale.
Most unazipata tu pale.
Hata X si sana, X si sana, lakini Telegram ile ndiye hub sasa.
S iko regulated, iko regulated na IGP iko regulated, lakini hapo kwa TL ndio unapata most ndizo ziko hapo.
Alafu najua pia iko very secure.
Ziko hapo.
Lakini nasikia venye sasa like hapo walikuwa wanasema wanataka kutoa hiyo app kwa App Store. Sasa kama uko na Apple Pro, Apple maybe gadgets, hawezi download Telegram.
Huwezi access. So watu wa nini wana watu wa nini tangu aje? Watu wenye tunatumia watumia Android bado wako na access yake.
iPhone, Android. Hii mlikuwa na hamkuwa na issue. Ni hapo tu walikuwa na issue.
Si hatukuwa na issue by the way.
But ilikuwa tini temporarily tu alafu ikarudishwa tena juu. Hawa wasee walidelete sijui like 339 groups.
Videos na groups.
Groups walidelete juu Telegram iko na magroups.
Yeah, Telegram nayo iko na magroups bro. Niliingianga huko ilibidi pia nitoke Telegram.
Ulitoka?
Nilitoka niliona he.
Mi nakuanga but I think mi naona ile side yenye ni iko na vitu mzuri because bado Telegram iko na vitu zingine, iko na vitu zingine mzuri.
Ah. Link unasukumiwa link zingine mwecheche bana.
Mbona uende kutafuta hizo link?
Ai.
Mbona unatafuta hizo link pia wewe?
Ah, ziko tu hapa zinakufanyia hivi bro, hujaona hiyo, hujaona niliona hii ni mbaya bana.
Kila kitu uko pale, unaona? Kila kitu uko pale.
Mtu anaweza pitia simu yako hata mtoto a log in.
Yeah. So but ashtuki.
Aifinye tu by mistake akuja apate zile vitu zina happen pale. You will have a story to tell.
Manze.
Anyway,
No, but I feel like yeah, so but isharudishwa, so msiogope wasi wa iPhone.
so kama wanaweza iregulate, kama wanaweza iregulate inaweza kuwa poa.
Yeah.
Ah, otherwise what next?
Manze tuko tu pale man. Na kuna sasa wanafunzi wa naona sasa term 2 imekuwa ni kuchoma shule, kuchoma shule, kuchoma shule. So kunasikia kwenye like 462 learners wamepelekwa sasa mbele ya koti.
Oh, hao ni wale sasa they were accused of
Yeah, accused of crime.
hizo crimes za hiyo zilikuwa hizo za arson, hizo za kuharibu mali.
Arson, whatever, destruction of properties, yeah.
By the way, last month imekuwa hiyo issue imekuwa sahii wako holiday.
Sasa wako holiday.
Na wako holiday ya December ama ya August.
Yeah, wako yeah, August.
Ya August.
Yeah.
So ulikuwa unasema
So hao 462 learners ni kama wanapelekwa sasa kotini sasa.
ni wenye
Washa sasa ni kama mimi wanaweza tolewa na board wafungwe wherever.
Lakini hata ikihappen si ni juvenile.
Yeah, I think kama hujafika 18 years itakuwa ni juvenile.
Itakuwa juvenile.
Yeah.
So most wale ni wakidi.
Yeah. But unajua bado ukifika 18 years bado unapelekwa tu kwa adults.
Kutoka under 18. Kwani like wanakuhold pale mpaka ufikishe miaka ya kukatiwa ama wewe wanakutreat tu as a minor?
I think so. So of course ukitokea kama minor ukifika major, okay.
Ukifika hiyo age yenye unaweza hukumiwa, unahukumiwa.
Yeah. The legal age bado I think unaweza bado unahamishwa tu. Yeah, I'm thinking so.
Haya.
So hao wanafunzi sasa wamepelekwa wanaweza tolewa na board kitu kama hiyo sawa.
Juu hata sikuelewa wale wengine wenye walikuwa wenye walichomanga wale walichomanga hiyo dorm hao student wakiwa sijui how did that case go?
Yeah. Wale 16.
Were they walifungwa ama they are among them?
Of course bado I think pia wako inside them. Of course hao walifungwa. I think among the sasa wako hapa.
Anyway.
So na vile sasa kama kesi yako sasa kama walichoma mpaka watu wakachomeka ndani, so that will be treated, yeah, itatreatiwa sasa tofauti na hao wengine.
Hiyo that is a different case. Kweli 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 because that is tofauti.
Yeah, mazi. OG must be respected.
OG by the way, OG naona pia amepiga show ingine pale London.
Must be respected mazi. Mwecheche, si ndio?
Pale majuu. Sijui ni Northampton ama wapi.
Ne. Iko pale kwa screen guys.
Pale naona amepiga successful pale, hata aliendanga na baby mama wake. Si ni baby mama, ni baby wake.
Bibi wake jio.
Itangwa Georgina.
Georgina. Alafu nasikianga pia anakuwa ameficha like apendagi kwa mtandao sana, si ndio?
Apenda kuweka pia mtandao.
Yeah.
That is very nice thing.
Yeah, it's a good thing mazi.
Hiyo vitu kwa kuanikanika kila kitu kwa mtandao is not a
Something yenye ni private, it's a good thing.
kama kitu yenye iko sana art yako, unajua wewe we know you because of music and that is your content, that is what we know you about it.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini the other things unakuja kutuinclude hapo, utatufanya tuanze kukujudge, kujudge, kujudge.
Yeah. Hatukujui like family wherever couple. Yeah, sure.
Una get?
Manzi sasa iko pale he.
So amepiga show yake pale, it was very successful. Na pia ni mzuri pia ukiona msanii kama wa Kenya anaenda anapiga show pale anawakilisha poa, it is a good picture bana.
Manzi, it's a good thing manzi, anawakilisha Kenya vizuri. So nasikia sasa wako pale London na bibi wake, wana just enjoy after show.
Otherwise,
Just having good time.
Picha poa. Tulikuwa tunaona pia yeye alikuwa ameundergo hiyo weight loss. Sahii kana kakauji kadogo. Tulikuwa ame lose over sijui ni kilo ngapi. Kilo kadhaa.
Ilikuwa intentional.
Ilikuwa very intentional. Alikuwa anataka kulose.
Oh, so that's a good thing.
It's a good thing.
Yeah.
Pia mtu anafaa kujitake care of fitness yake.
Yeah, manze, yeah. Mjiangalie pia manze.
Jiangalie.
Si ndio?
Otherwise, imekuwa fiti.
Asante sana guys manze kusupport. Imekuwa fiti sana juu.
Episode 11.
Episode 11 pale iko pale pale down manze.
It's out.
Si ndio?
Until next time. See you.
Kudos man.
Wananiita Flick Melody.
Wanataka pesa hii hapa manze.
Na hii ni Cya Kimeru Podcast.
Asante kwa support yenu. Ukifika pale manze, subscribe, like, share, comment. Na kama itakubamba, next maybe itakubamba.
Aya.
Okay?
Imeweza.
We are out.
We are out.
Yeah.